Senior. Ama senior amebaki wapi? Niaje? Oh, madam.
Yes.
Niaje?
Poa sana.
Eh,
Eh.
uko salama?
Eh.
Eh, si umekaa sana.
Si ni kushughulika tu hapa pale.
Eh, niko tu.
Niambie. Ulikuwa unatakaje?
Ah, nilikuwa nataka tu nyumba, nimeona hii ni vacant ama iko na mtu.
Yaani utaweza kukaa huku?
Eh?
Utawezana na masharti za huku?
Kwani kuna nini?
Eh? Ulikuwa unataka nini?
Naona hii nyumba ni kama iko vacant, si unipe ama na tena kuna mambo mingi pia nilikuwa nataka.
Eh. Na sasa nikuulize. Huyu rafiki yako ndio amekwambia huku kuna vacant?
Eh, nimeona pale hata nimeona ni vile imeweka kufuli lakini hakuna vitu kwa nyumba. Si unajua wewe ndio unataka na unajua.
Sasa hiyo maneno yenu.
Eh.
Sasa hii nyumba takupea kweli?
Eh?
Hmm?
Sawa, kama hutanipea ni sawa, but kuna kitu pia nilikuwa nataka nikuulize.
Ama ndivyo mmeingia hapo mkachora chora? Eh.
Kuna kamtoto nimeona pale kwake na bibi yake hana mtoto mdogo, na ananiambia mambo na sijui wewe unajua mtoto mama ni vitu kama hizo.
Eh. Mimi nini? Ah. Mimi sijui hata mimi. Hata mimi nilimwacha na mtoto hapo jana.
Ha?
Si hata mimi nilikuwa nimemwacha na mtoto.
Uongo. Si nasikia ni huyo mtoto ni wewe ulimleta wewe.
Nani? Mimi?
Ah, ni sister yako.
Asidhani. Ah, hiyo maneno hapana.
Sasa unakataa kwa nini?
Wewe ulikuwa unataka nyumba ama ulikuwa unataka mambo na mtoto ama nini na nini?
Ah, ni swali tu.
Nini kumekuleta hapa? Nikufungulie nyumba ulipe uingie ama?
Sawa.
Eh?
Eh.
Ama ni mambo zingine ulikuwa unaniitia?
Unajua si ni kweli hatujai kosana na wewe
Eh. Enyewe hatujawahi na hatuwezi, tutakosania nini?
na hatufai kukosana kwa sababu ni watu kuongea, si ndio?
Mm. Eh. Eh.
So mimi nilikuwa nataka naomba kama tunaweza ongea kidogo kuhusu huyo mtoto, kwa sababu nimeona mtoto ni wa sister yako, and the last time ulikuwa unaona vile alikuwa anasema mtoto ni sijui mtoto ni wangu, mara mtoto sijui wao nini.
Eh. Mm.
So nilikuwa nataka kusikia mengi, ndio nilikuwa na kuomba kama inawezekana
Hai. Eh.
tuingie hapo kwa nyumba, tusiumwe hapa na umbu tafadhali.
So ile kitu ya muhimu si eti ni nyumba ulikuwa unataka wewe. Ongea, ongea ukweli.
Ah, haina shida, twende twende tu twende.
Eh. Ongea ukweli. Ongea ukweli. Si nyumba ulikuwa unataka.
Ni nyumba pia nataka nitajitani.
Aya, ya kwanza lipa nyumba. Ndio hii.
Sasa nilipe nyumba, si unifungulie nione basi.
Wewe acha hizo mambo zako wewe.
Sawa, twende unifungulie.
Mhm. Sasa si funguo iko kwa nyumba.
Sawa, tumalizane na hii basi, ndio tuende kuchukua kifunguo. Tafadhali twende.
Mhm. Utaenda kweli?
Eh?
Sasa mambo ya mtoto.
Hakuna ubaya. Si unaona hata last time tuliongea na
Unajua by the way niko busy, unaweza fanya haraka haraka.
haina shida. Hmm? Haina shida, hata huyo jamaa ako hapo nje. Senior, twende.
Halo sir. Madam, habari yako?
Niaje? Si baya.
Mm. Hey, we. Karibu kiti madam.
Eh?
Madam caretaker.
Sasa huku mimi nimekuwa mgeni wa hii nyumba sana.
Mzee wako amerudi ama bado?
Kwa nini?
Ha? Ah, bado anachukua katoto. Eh?
Hapo tu. Ndio unataka ama ni mimi? Niambie ni chenye kimenileta hapa.
Eh.
Ni nini?
Sasa hiyo hivyo vile nimekuuliza juu ya masaa na nimekwambia nimekuuliza kuhusu huyu mtoto na sikia ni wewe ulimleta huku.
Eh. Ulisikia na nani?
Si uache nimalize kuongea.
Ongea ongea haraka, niko na kitu nafanya kwa nyumba by the way.
Nimesikia ni wewe ulimleta huku and inaonekana ni kama ni kitu ambayo mlikuwa mmepanga kuje huku aletwe huku, na kama ni hivyo hakuletwa in the right procedure, kuja kama alitupwa.
Uh-huh. Eh. Mm. Eh, nani wewe na yeye anatupa mtoto? Kai.
Wewe madam, sikuwa serious wewe.
Kwani si uko serious?
Kwa nini unakaa ni kama una ni
Nafanya nini?
huyu mtoto unamjua?
Ah. Hapana.
Senior. Si umeniambia huyu ndiye alileta huyu mtoto ama ni nini?
Ya, ni yeye alileta huyu mtoto.
Ndani.
Uliniona?
Si nilipata message kwa simu yako.
Message, oh, message hizo zinaleta watoto huko. Message inaleta mtoto. Message ndio ilileta mtoto ama?
So unataka tubishane ama nini? Si useme iko hivi na hivi na hii maneno tumalize, kila mtu aende zake.
Tumalize aje na sijui mtoto. Mimi sio mimi nilimleta na sasa simjui. Ni wa nani kwanza? Ulimtoa wapi? Uliniambia ulimtoa wapi?
Madam, Mr.
Eh?
Madam, kiburi yake iko juu. Si uende naye ndani. Kaelezea hii maneno vizuri.
Maneno gani?
Si ulileta vita hapa jana?
Sikatai. Jua kuniekelea mambo sijui.
Si ulileta mtoto mkiwa na mama yako?
Sasa simu, unajua vita ilikuwa ya nini? Unanyang'anya simu. Unataka kuangalia, ulikuwa unaangalia nini? Simu ni yako. Simu ni yako.
Nasikia venye naongeaga.
Si kuongea venye kuko.
You have to explain venye mnataka huyu mtoto arudi.
Aya, ni explain aje?
Mtoto ni useme mtoto ulileta kwa nini hapa?
Mtoto uliniambia mtoto sijui unasema mtoto alipatwa hapa sijui nini nini nini. So mimi ndo nilimleta. Kwa hiyo akipatikana hapa mimi ndo nimeleta. Hata saa ingine nyinyi mnanipea kazi mingi.
Wewe
Sema.
kama kuna ile kitu unajua kuhusu huyu mtoto si utuambie.
Hakuna, mimi hakuna kitu najua.
Kwani unataka kubembelezwa mpaka siku gani?
Nitabereza kwa nini? Na mimi naongea kwa mimi ni mtu mkubwa. So yeye alikwambia aliniona, acha nikuulize swali.
Unajua kama ulileta mtoto ni kama ulitupa mtoto.
Alikwambia yeye aliniona na macho yake nikimweka.
Aliona kwa simu yako.
Nini?
Hapo evidence iko kwa simu yako, aliona mlipanga na mama yako.
Ati mama yangu. Sasa akiona message ndio zilileta mtoto ama ni mimi?
Wewe unaongea nini wewe?
Yeye ni mambo yake anafikiria, hakuna kitu kama hiyo. Huyo mtoto simjui.
Senior. Unajua mimi nimechoka na sitaki mambo mingi. Kuna ile lugha unaweza ongea na huyu mama hapa atuambie kuhusu huyu mtoto.
Yes.
Hadi wewe hujasikia.
Hawezi sikia.
Eh?
Kuna hasira na huyu sana mkubwa.
Hawezi sikia na tusianze kubishana hapa tena. Bi usinikumbushe we.
Lakini
Tusikae kama tunarushania maneno.
my question is,
Nilikwambia tukae kama tumepeana heshima.
Haya. Uliza swali.
mtoto ndiye vita?
Sijui, wewe ukiangalia unaona kama ni nani vita.
Nikuulize swali wewe mama. Mimi sina time ya kuargue na wewe na sina wakati wa kupoteza tukiongelea kitu moja. I want to do this. Unajua kesi ya mtoto na vitu kama hizo sio ile kitu ambayo unafaa kucheza nayo. Don't you know that?
Nani amecheza naye mtoto?
You are violating
Sasa mnasema mtoto kitu kingine, mnasema mtoto, mnasema mtoto ni wa Faith.
right yake. Umechukua mtoto umeweka pale, mtoto ni
Mnasema mtoto ni wa Faith. Mtoto wa Faith hako nyumbani.
nyumbani wapi?
Hako ushago.
Hebu piga simu huko tujue, tu confirm kama ako huko.
Hako huko.
We mama,
Sema.
wacha hiyo mchezo.
Mtoto wa Faith ako home.
Piga simu tu confirm kama ako home.
Nipigie nani sasa? Simu haina credit.
Leta namba.
Sasa nitaleta aje na umechukua simu?
Sina Dave?
Yes.
Unaona haja ya kubishana na huyu mama ama wewe unaamua aje?
Mimi
Juu ni wewe umekaa na mtoto hapa. Are you comfortable?
hakuna vile mamake anaweza kuja achukue mtoto wake.
Si anasema wa Faith ako nyumbani.
Fifi ako nyumbani.
Mtoto
Mtoto akafanya nini?
wa Faith hako nyumbani.
Si wewe nilipata message ukiongea na mkipanga venye mtaleta mtoto.
Tukiwa na nani? Tukiwa na huu?
Kubwa si udili na hawa watu papa siri bwana. Tu kama huyu unasikia venye anapayuka payuka hapa.
Madam, yani unakataa hadi wajua huyu jamaa ana recordingi kila kitu hapo. Unakataa hadi kitu ilikuwa recorded.
Yes, aendelee tu na kurekodi. Nasema mtoto wa Faith ako home.
So huyu haumjui. So nikienda na huyu pia wewe tunaenda na wewe.
Beba. Nani?
Sababu kuna vile labda uliiba mtoto mahali ukakuja ukamdampa hapa.
Kwa nini sasa?
Wewe ndio caretaker, unafaa ujue kila kitu.
Ai, mimi si mnanipeanga kazi mingi.
Basi alete CCTV footage hapa.
Kai.
Ulionyesha nini?
Bizi mnanipeanga kazi mingi.
Nakuuliza, don't argue with me. Nitaanza kukasirika hapa na haitakuwa mzuri.
Eh? Mimi mnanipeanga kazi mingi sana.
Alikuonyesha CCTV?
Alikataa.
Kwa nini ulikataa?
Hakukuwa stima.
Okay. Huku kitu ikifanyika kukwangi na stima.
Lakini hata hiyo nini CCTV imeharibika. Ndio tunataka kuita fundi.
Si niliona hizo zingine zote zinaona, mpaka yangu inaona. Mbona unadanganya? Mkubwa, si tuende hapa chini uangalie uone.
Wewe tuende.
Hakuna.
Anasema ilikuwa imezimwa hiyo time.
Kwa imezimwa.
Nani alikuwa amezima?
Imeharibika, that is. Imeharibika.
Ni maisha gani bwana?
Kwa hiyo si nyumba ulikuwa unataka? Nikupe nyumba kwanza?
Kwa nini unaniona kama brother yako?
Eh? Mimi nilikuwa nataka kupeana nyumba haraka haraka. Napata ni mambo zingine hapa sielewi mnanitia.
Kwa nini unaona kama mimi ni brother yako unaniongelesha vile unataka wewe?
Mimi sijakwambia wewe ni brother yangu. Hata mimi unafaa tupeane heshima kwa sababu hata mimi niko kazi. Niko kazi, hata mimi nikuajiriwa, nimeajiriwa huko.
Let me ask you once again. Huyu mtoto ni wa nani? We nini jana ulikuwa hapa ama juzi?
Si alikuwa ameniambia eti atanipea nguo za mtoto wa Faith nimpelekee. Kuenda kukuja na kuja,
Unakuja?
alikuja akiwa amefunganisha hiyo nguo. Akaniambia eti ni zawadi ananipea. Kuangalia ni hata huyo mtoto mweusi hivyo. Na kwetu hakujionekana watu weusi.
Hakuna watu weusi.
Na hakuna. Hata mimi ukiniangalia si unaona niko mweupe sana.
Wewe ni white.
Kama meno.
Sina niende na huyu ama nifanyaje?
Una forward na yeye.
Labda kuna siku ataongea ukweli.
Ukweli gani?
No. Wewe sasa usiongee, achana tu nayo.
Basi unipe simu yangu niende basi.
Najua utaongea, hakuna simu unapewa.
Umeniita hata nikiwa kwa shughuli za kupika.
Toka uende.
Silete simu.
Chukua.
Surudisha mahali umechukua.
Kwa nini unakuwa na kiburi hivi kiateka?
Ni kuongea venye kuko.
Huyu nilipata mpaka anachiti na landlord huyu.
Na kwani hiyo shida yako iko wapi? Hata unataka kuchiti na unataka nichiti na wewe? Kwani hiyo mambo ya Radlon inakuuma aje?
Anachiti mpaka na landlord.
Hiyo iache kukusumbua.
Si ndio? Kwa message.
Hiyo iache kukusumbua.
Bwana ya landlady.
Huyu landlord hii plot. Anachiti na yeye huyu.
Ukitaka kwenda ukitangaza chukua mic.
Ndio maana amepewa kazi.
Chukua mic utangazie kila mtu.
Utajua hujui.
Sasa si tumeongea sana, si utuambie mambo na huyu mtoto.
Watu hapa na landlady utajua.
Mi sijui. Nakwambia simjui. So nataka niongee aje mbele hapo? Simesema ukweli yangu.
Tutaenda alafu tuonyeshe kwenye huyo mtoto kwa CCTV.
Tuende wapi?
Kama sio hivyo, ngoja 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 ngoja.
Hata zimeharibika.
Kama sio hivyo, tutaenda station immediately. Hakuna kusumbuana hapa tena.
Tena.
And this time round sidhani kama utatoka tena.
Mwache
Wewe ongea ile kitu unajua kuhusu huyu mtoto uondokee.
kitu gani? Ile kitu najua kuhusu huyu mtoto ni eti huyu mtoto simjui. Si ni hivyo unanilazimisha kwa nini? Wewe uko na ukweli gani namjua? Uko na ukweli gani?
Okay, ni sawa.
Uko na ukweli gani namjua?
Sawa.
Mwache kukaa kama mnaniekelea mambo zenye hata hazieleweki.
Ni sawa.
Caretaker nyumba, caretaker stima, caretaker maji, caretaker mambo za manyumba za wenyewe.
Utajua mbele. Ukifika mbele utajua. Tukifika mbele utajua.
Mi ndio kila kitu. Hata ningoja nikuulize swali, mbona hao watu wengine walalamikangi?
Senior Dave, ngoja. Wewe ngoja.
Malalamishi ni kwa hii nyumba.
Senior Dave, huyu mtoto hayuko sawa akiwa hapa. Sioni akiwa safe hapa. And ukisema ulipata huyu kama walikuwa wanaongea na mama yake kupanga vile huyu mtoto ataleta huku, they are violating right ya huyu mtoto ambaye mtoto ni innocent na kitu kile wanafanya ni kitu haifai. So kama ni kweli ni ya huyo Faith, ile kitu tutafanya, kwa sababu wana claim kila siku mtoto ni wangu, si ndio? Siwezi taka mtoto wangu ateseke kama ni wangu. Kwa hivyo juu ako hapa, hata kama si wangu, nitachukua muda kujua kama ni wangu ama si wangu. Nitachukua huyu mtoto, nitaenda na yeye, nitaona vile nitajipanga na yeye, alafu ile siku nitapata pesa ya DNA, nitaenda kufanya na yeye DNA, kwa sababu huenda ikawa ni wangu, but Faith mwenyewe alisema mtoto si wa, na nikipiga hesabu hivyo nini naona kama si wangu, but I don't want to judge.
Si wake.
Ile kitu nataka nitamchukua, nitamsaidia, nitaenda na yeye badala ya kukaa hapa kwa studio na wewe uko na nini mingi na hapa kunavamiwa kila wakati. So ile kitu tunafanya nitaenda na yeye, alafu utanisaidia vile tutapata pesa ya DNA, tuende tufanye DNA test. Kama ni mtoto wangu nione vile nitafanya, kama si wangu pia bado nitaona, kwa sababu sitamtupa ati juu si yangu, si wangu. Yeye hana makosa, unaona, hakuna shida yeye amefanya, hakuna kitu anajua. So ku abandon mtoto kama huyu, labda atakuja kama ni wangu, mimi nitakaa na yeye kama ni wangu, kama si wangu bado nitakaa na yeye, labda ndio baraka niko nayo, ama nimeletwa na Mungu, ama itakuwa ile baraka kwetu sisi wote, unaona. So I think ile njia mzuri tusimwache, but lazima nifanye hiyo DNA nijue mtoto ni wangu ama si wangu. Alafu huyu lazima ataeleza kwa nini anaweza chukua mtoto na akamweka hapo nje, hata kama hajasema sahihi, but time itafika. And for that reason, kama hata aongea ukweli sahihi vile amekataa, I will have to go with her.
Unaona? Tena kuna kitu ingine sijui vile utaichukulia kama itakuwa sawa na wewe ama itakuwa sawa na wewe. Nilikuwa naomba Mungu akikubariki na pesa kidogo ile unalipanga hapa, utafute nyumba mahali kwingine mbali na huku. Unaona aje?
We, mkubwa hata niko na fan. Amesema atanilipia nyumba. Nihame hapa. Nimetafuta nyumba nimekosa. Nastaki kuongea weakness. Unless huyu akuwe hayuko hapa. Anaweza akakuja.
Nilikuwa sasa niko wapi?
Enda mkubwa, si utoe huyu waende.
No, huyu lazima niende na yeye.
Tuende wapi? Hakuna mahali nitaenda.
Huyu namuitania tu sahii anaenda, alafu niende na huku.
Si nasikia alitoa 30K, sijui cash bill. Nasikia alitolewa 30K, si ulikuwa umemfunga?
We ngoja.
Atolewa 30,000.
Na sasa na yeye sistangu, juu sasa mnashinda mkisema hapo atatoka aje?
So juu washajua hapa sana, hata ni vile hakuna vile tunaweza fanya. Ningekuwa na uwezo, ningekuwa na gari, ningekupea uweke hiyo yako parking for the time being. Unaona? Juu inajulikana na watu wengi. So ningekupea hiyo ingine ndio hiyo yako uweke parking kidogo. Juu wale watu wakingoja pale upite na gari ya red, kumbe ulikuwa ushapita na gari ya black ama white. Unaona? Hiyo ingekusaidia, alafu ungepata mahali kwingine uhame, pia ingekuwa sawa na wewe. Kwa sababu hao hapa wanajua watakuwa wanakuja hapa kila siku.
Bado naendelea.
Ukikaa hapa unakaa hapa kama nini yako inapiga pu pu. Haujui mtu anaweza ingia saa ngapi. Unaona?
Sasa ni wapi ataweza pata nyumba kubwa kama hii na bei rahisi?
Nani amekuuliza?
Ni kuongea tu. Sorry.
Wewe hatuongei na wewe, tutaongea kwa station wewe.
Mkubwa, you do the necessary kwa sababu mimi huyu the more namuona hapa na feel pain.
So huyu nitamchukua. So sijui nipeleke huyu pale chini ndio nikujie mtoto ama nifanye nini?
Sawa sawa. Ama tutoke hivyo nikikusaidia. Umekuja na ile gari ama kwa hivyo?
Okay. Niko nayo hapo. Sawa, twende. Wewe amka.
Sasa tunaenda wapi?
Si hutaki kuongea, unataka kuembelezwa, ni kama unatongozwa.
Nitaongea niongee nini yani?
Toka, toka, twende.